Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Utukufu kwako Ee Kristo. Yesu alishuka mpaka Kapernaumu, mji wa Galilaya, akawa akiwafundisha siku ya Sabato. Wakashangaa mno kwa mafundisho yake, kwa kuwa neno lake lilikuwa na uwezo. Ndani ya sinagogi mlikuwa na mtu mwenye roho ya pepo mchafu. Akalia kwa sauti kuu akisema, "Acha, tuna nini nawe, Yesu wa Nazareti? Umekuja kutuangamiza? Na kujua u nani, mtakatifu wa Mungu." Yesu akamkemea akisema, "Fumba kinywa umtoke." Ndipo yule pepo akamwangusha katikati, akamtoka asimzuru neno. Mshangao ukawashika wote, wakasemezana wakisema, "Ni neno gani hili? Maana anawaamuru pepo wachafu kwa uwezo wa nguvu, nao hutoka." Habari zake zikaenea kila mahali katika nchi ile. Neno la Bwana. Wapendwa wana Mungu, katika tafakari yetu ya neno la Mungu siku ya leo, siku ya Jumanne, wazo kuu tunalolipata katika masomo yetu, somo la kwanza la waraka wa kwanza Mtume Paulo kwa Thesalonike, ile sura ya 5 aya ya 1 hadi ya 6 na ile aya ya 9 hadi ya 11, na ile somo la Injili tumekwisha kulisikia hivi punde, Injili ya Luka sura ya 4 aya 31 hadi ya 37. Wazo kuu na dhamira tunayoipata ni kwamba tazama wokovu umekaribia. Tunapaswa kutazama wokovu wetu. Leo Mama Kanisa anatualika kuamka katika usingizi wa kiroho, kuishi kama wana wa mwanga na kuwa vyombo vya wokovu wa Mungu kwa wengine. Katika masomo yetu yote mawili, barua ya Mtume Paulo na Injili ya Luka, yanatufundisha namna ya kuishi maisha ya tahadhari, imani na mamlaka ya kiroho katika dunia yenye giza. Mtume Paulo katika somo la kwanza anatufundisha sisi si wa usiku wala wa giza. Tunaambiwa tuwe waangalifu kwa sababu siku ya Bwana inakuja kama mwizi. Maana yake nini kwetu sisi wa Kristo? Maisha yetu ya Kikristo si ya kubahatisha, si ya kujisahau na kuelemewa na malimwengu, bali maisha yetu daima ni kuamka kila siku na kumwomba Mungu ambaye ni nuru na mwanga wa maisha yetu. Je, tujiulize swali moja. Niko tayari kukutana na Bwana leo? Mtume Paulo anatufariji kwa kutuambia kwamba Mungu hakutuweka kwa hasira, bali Mwenyezi Mungu ametuumba tupate wokovu kwa njia ya Kristo Bwana aliyeshuka duniani kutukomboa mimi na wewe katika utume wa dhambi. Wapendwa wana wa Mungu, tusiogope, tuwe na imani katika maisha yetu, tuishi tukitiana moyo kama familia ya Mungu, ili daima tubaki katika kumjua Mungu, kumpenda na kumtumikia katika maisha yetu. Tunasikia katika somo la Injili, neno la Kristo lina mamlaka, neno la Kristo lina nguvu dhidi ya mwovu shetani, neno la Kristo lina nguvu dhidi ya dhambi. Kristo anaingia katika sinagogi, anamuona mtu mwenye pepo, anasema kwa neno moja tu, fumba kichwa, nyamaza, umtoke. Na pepo anatii na kutoka. Hii ni ishara gani kwetu? Hii ni ishara ya kwamba Yesu ana mamlaka juu ya kila nguvu ya giza. Yesu huponya na kumweka huru kila anayemtumaini na kumtafuta. Neno la Mungu lina nguvu katika maisha yetu kama tukiliishi kama wana wa Mungu na wana wa nuru. Wapendwa wana wa Mungu, Tunaalikwa katika siku hii ya leo tusilale kiroho. Dunia ina vishawishi vingi, dunia inatuvuta katika mengi yaliyo maovu, lakini tutambue kwamba thamani yetu kubwa iko kwa Mungu. Tuamke na kufanya tafakari katika neno la Mungu na kujenga maisha yetu katika neema na baraka za Mungu. Tunaalikwa pia daima kutii mamlaka ya Kristo mwenyewe aliyetuachia sakramenti mbalimbali katika maisha yetu zitusaidie kufikia wokovu na uzima wa milele. Daima tujiambanishe na maisha ya masakramenti, tujipatanishe. Lakini tusipojipatanisha na masakramenti, daima tutaishi na kujificha katika giza ambalo ni chuki, uzinzi, ulevi, uchawi, wivu, uvivu wa kiroho. Lakini tukimwamini Yesu na kumkabidhi maisha yetu, Yesu ana mamlaka makubwa juu ya yote hayo. Je, uko tayari kumpa Yesu leo atawale maisha yako? Na jambo lingine, Kristo anatufundisha kama anavyomtoa huyu pepo, daima tunaalikwa mimi na wewe leo kuwa wafariji kwa wengine. Tuwafariji wenye shida na wenye mahangaiko katika maisha yetu na jumuiya zetu, daima wapate faraja, wapate furaha kuona kwamba Mwenyezi Mungu anawapenda na sisi tunawapenda. Leo Bwana anatuita tuishi katika mwanga wake, tuishi katika nuru yake, tuache kuishi katika mazoea ama kujisahau kama kweli sisi ni Wakristo. Daima hata giza litakuwa ni kubwa kiasi gani, imani yetu, neno moja tu la Mungu linaweza kuondoa giza hilo na kutupa mwanga na kushirikisha ile karamu ya uzima wa milele. Basi mpendo wana wa Mungu, amka, vaa silaha za nuru, kwa maana wokovu wetu uko karibu, kwa kuwa tumaini letu liko kwa Bwana Kristo, tumaini letu. Tafakari hii imeletwa nami Padri Faustin Bahati Ndeki, paroko wa parokia Mtakatifu Francisco Xaveri, Jimbo Katoliki la Lindi.